Yauma takunu samai kalmuhli. Wanarahu qariba, anasema wa nahnu narahu qariba lianna kullu ma huwa atin qaribu. Sisi tunaona hiyo adhabu iko karibu, kwa sababu kila unachoambiwa kinakuja basi kiko karibu, kwa sababu kitafika. Thumma akhbara taala, halafu akakhabarisha Allah mtukufu an hauli aladhabi wa shiddatihi, ukubwa wa adhabu na ukali wake. Wa an ahwali yaumi alqiyama, pia akatahadharisha vitisho vitakavyojiri siku ya Kiyama. Faqala, akasema yauma takunu samau kalmuhli, siku ya kuja hayo wanayoyakataa wanayopinga, siku ya Kiyama ni siku ambayo mbingu zitabadilika ziwe kama shaba. Yauma takunu samau kalmuhli, siku ambayo mbingu zitakuwa kama shaba. Takunu samau sailatun, mbingu zitakuwa ni kimiminika. Kama sasa hivi ziko solid ngumu, zitakuwa ni kimiminika, yani rojo rojo hivi zimelainika. Ghaira mutamasikatin, haiwi yenye kushikana, haiwi kama tufali wala haiwi kama chuma, itakuwa ni laini yenye kutiririka. Kwa nini? Kwa sababu Allah atadestroy vitu vyote juu huko, na vitu vingi ni vya moto kama lilivyojua. Kuna vitu zaidi ya jua huko vikali mara 10 au zaidi. Sasa vitu vya moto moto huko vikipigwa vikagongana gongana, eneo lote huko litakuwa sio shwari, sio salama. Mbingu hata ziwe ngumu vipi, zitachomeka kwa moto wa vitu vyenye moto huko juu. Kwa hiyo zitalainika, zitakuwa nyepesi. Karisasi almudhab, kama risasi iliyoyayushwa. Risasi tuiteje mnaita kwa Kiswahili? Ndio hivyo hivyo risasi. Naona wale wanaochoma choma taa za vibatari, kuna jiwe lao hapo wameliweka lile la risasi, anachoma ile nyundo yake kwenye moto, akigusa pale inayayuka, anachomea kibatari, si ndio? Ndio. Kwa hiyo na mbingu nayo hata iwe ngumu vipi, italainika iwe kama vile kama risasi. Na kama sasa hivi mkiangalia juu mnaona ubuluu, siku hiyo mtakuja kuona rangi ya waridi. Fakanat wardatan kadihani, mbingu zitachomeka mpaka zibadilike rangi ziwe rangi ya waridi kama shaba nyekundu. Na shaba dihan ni shaba ambayo imeyayushwa. Shaba si ngumu, lakini inayayushwa ile inakuwa uji, ikawekwa kwenye chombo kinachotakiwa kirishape. Chuma si kigumu, chuma huyayushwa, kinapigwa moto kile mpaka linakuwa rojo. Halafu watu wanakimimina sehemu ili hiyo sehemu ireshape kitu wanachotaka, kama wanavyotengeneza mabloki ya engine. Chuma kinakuwa kinayayushwa, inapatikana uji wa moto. Kwa hiyo na mbingu zitakuwa hivyo siku hiyo, kwa sababu kuna vitu vina moto mwingi. Allah atadestroy kila kitu, mbingu zitataghayyar, zitabadilika. Qala Ibn Abbas, na amesema Bwana Abdullah ibn Abbas, kadardi azaiti ai kaakri azaiti, mbingu hata ziwe ngumu vipi zitakuwa kama mafuta ya zeti, mafuta yaliyochemshwa, kama yako kwenye karai yamechemka sawa sawa, unatia mwiko unakoroga koroga chipsi na vitu vingine. Kwa hiyo na mbingu zitakuwa tepe tepe hivyo hivyo. Sasa kama mbingu zimeyayuka mpaka zikawa hivyo, mtu anakuwa yuko hali gani? Lakini atakapojiri haya, watu watakuwa hawajafufuliwa bado, wako katika hali ya barzakh. Watakunu aljibalu kal'ihni, na huko katika adhabu za siku hiyo milima itakuwa kama sufi, inang'oka juu ya ardhi na inatembea angani. Watara aljibala, kwenye Suratu Namli Allah amesema utakuja kuiona milima Tahsabuha jamidatan, kwa sura yake utaiona kama mizima vile. Kama ushazoea kuona mlima wa Kilimanjaro, unakuja kuona huu si mlima Kilimanjaro. Tahsabuha jamidatan, utazania ndo wenyewe uko vile vile. Wa hiya tamurru marra sahabi, lakini unatembea angani kama yanavyotembea mawingu. Mlima mzima umeng'oka, umekuwa mwepesi, unatembea juu mawinguni. Kama watalii walishakuja Afrika kuufata mlima Kilimanjaro, inawezekana wakaja wakauona kwao maeneo ya Ulaya. Huu si ule mlima wa Tanzania, huu na Kenya, kama vile wenyewe. Wahia tamurru marra sahabi, lakini unatembea kama yanavyotembea mawingu. Adhabu za siku hiyo ugumu wake uko kwenye kiasi kama hicho. Watakunu aljibalu kal'ihni, milima itakuwa kama sufi, tena kavu na imetolewa kokwa, haina uzito, inatembea angani. Watakunu aljibalu, na itakuwa milima mutanathiratun mutatayiratun, milima itakuwa imevunjwa miepesi na halafu inapeperuka angani. Kasufi, kama sufi almanfush, iliyotolewa kokwa. Idha tayarathu rih, inapopeperushwa na upepo. Sufi kavu ikikaa hapo, kama wale watengeneza magodoro, lazima watafute sehemu nzuri ya stara, maana kwa uwanjani siku za upepo hamtopata kitu. Mfahamiane. Na wale huwa wanaiacha na kokwa zake kidogo, inakuwa ina uzito, lakini ukiitoa kokwa sufi inakuwa nyepesi. Kwa hiyo milima na uzito wake itaonekana inapeperuka angani siku ya Kiyama. Qala Al-Qurtubi, mwanawachuoni Qurtubi amesema, al-ihnu, aihni maana yake asufu al-ahmar, ni sufi nyekundu, au dhul alwani, au hata kama isiwe nyekundu, lakini ni sufi ambayo ina rangi rangi, ndio inaitwa al-ihni. Shabaha aljibala bihi, Allah ameifananisha milima na hiyo suf au hiyo aihni, fi talwiniha alwanan, kwa sababu inakuwa na rangi rangi. Hata usufi wa kawaida umeweka mahala umenyoshewa na matone ya mvua, au mahala ukapitiwa na upepo tu, mahala pengine utakuja kuikuta sufi chafu, imechafuka chafuka, hapa kuna rangi hii, hapa kuna rangi hii, hapa kuna rangi hii. Wakati mwanzo ulipoiweka ilikuwa nyeupe, ikichanua kwenye maganda yake yale inakuwa nyeupe, lakini ukiweka sehemu inabadilika rangi. Hapa ina mkuvu, hapa unaona rangi ya kijivujivu, hapa pengine utaiona rangi ya zambarau. Kwa hiyo na milima imeambiwa kalaihni kwa sababu ya tabia hiyo, itakuwa inaonekana kama ina rangi rangi, haiwi mieupe wala haiwi ina rangi ya ardhi. Wa awwalu ma tataghayyaru aljibala, kitu cha mwanzo kitakachoanza kubadilika katika ardhi yetu hii ni hiyo milima. Tasiru ramlan mahila, itageuka kuwa ni mchanga mwembamba mwepesi. Raml ni mchanga mdogo mdogo mwembamba mwembamba. Kwa hiyo hata kama mlima una mawe makubwa ndani, hayataonekana tena mawe, itakuwa ni mchanga mwembamba mwembamba hivi, mwepesi hivi. Hata mawe si yako mawe mengine mepesi ukiyashika hivi. Walikuwa wanatumia zamani kujenga nyumba za mji mkongwe zile, yale zinapangwa boriti, halafu yanawekwa yale mawe mepesi, hata ukilishika halina uzito. Juu yake tena unawekwa udongo ule ulojengwa uliokandamizwa na chokaa. Watu ndo walikuwa siku hizo hawana teknolojia ya kufunga nondo na zege. Si mnaona majumba ya mji mkongwe, kuna mawe mawe mawe, lakini yanakuwa mepesi ukiyashika. Kwa hiyo na hii milima siku hiyo ikivunjwa vunjwa itageuka kuwa ni vumbi jepesi jepesi hivi. Sasa vumbi hili jepesi linakuwa ni uwezekano wa kuchukuliwa na upepo ni mwepesi. Upo uwezekano wa kuchukuliwa na upepo.
Kwa hiyo fi dhalika alyawm, katika siku hiyo, takunu tasiru aljibalu ramla, milima itageuka kuwa ni vumbi, mchanga laini mwembamba. Halul khalaiqi mahilan, tena ni mwepesi, mchanga laini mwepesi. Thumma, kesha, aihnan, itakuwa ni wenye rangi rangi, manfusha, umetawanyika tawanyika na umeondoka juu ya ardhi, unatembea angani. Thumma habaa manthura, alafu itabadilika stage ya tatu iwe ni vumbi ambalo linatawanyika ovyo ovyo, yani inaondoka na shepu yake kama mlima, alafu tena uko juu inabadilika kama yanavyobadilika badilika mawingu. Hadhihi halu samai wal ardi fi dhalika alyawmi almufzi'. Hii ndo itakuwa hali ya mbingu. Mbingu zitachomwa moto ziwe zimebadilika rangi, na ardhi mambo yake yatakuwa ndo kama haya. Milima ambayo ndo inaizuia ardhi isitetemeke inang'oka, kwa hiyo ardhi nayo haitakuwa salama. Hii ndo hali ya kufadhaisha itakavyokuwa siku ya Kiyama. Ama halul khalaiqi, ama hali ya viumbe akina sisi, fahiya kama qala taala, watakuwa kama alivyowasema Allah mtukufu, wala yasamu wala yasalu hamimun hamima. Hapo binadamu baada ya kufufuliwa wakeshaona yale mabadiliko yaliyobadilishwa, vilivyokuja sasa ndo viko vya kudumu. Wanadamu wao kwa upande wao, Allah anasema wala yasalu hamimun hamima. Hamim ni rafiki wa karibu, munaefiana uchungu, lako lake lake lako, shida na raha mko pamoja. Huyu ndo anaitwa hamim. Sasa siku hiyo baada ya kufufuliwa, hata kama mko jirani, we na rafiki yako, Allah anasema wala yasalu hamimun hamima, rafiki hatomuuliza rafiki yake, humtaki kabisa. Unaanza anza vipi manake kumtafuta rafiki yako? La yasalu hamimun hamima, hakuna rafiki atakayeuliza rafiki yangu yuko wapi, fulani ndo mtu wangu muhimu sana, leo hapa tubadilishane mawazo tuyajenge. Hakuna rafiki atakayemtafuta rafiki siku hiyo. Yaani maana yake la yasalu sadiqun sadiqahu, rafiki hatomuulizia rafiki yake yuko wapi. Wala karibun, wala mtu ndugu kwenye familia hatomuuliza karibahu, mtu wake wa familia, an sha'nihi, kuhusu jambo lake. Jamaa yangu, ndugu yangu, mambo yamenifika shingoni, naomba kidogo tushauriane. Sasa hapa inakuwaje? Humtafuti mtu wa kumshauri au kumtaka fikra. Kwa nini? Lishughli kula insanin binafsihi, kwa sababu kila binadamu anakuwa kashughulishwa na nafsi yake. Kila mtu anasema nafsi nafsi. Wadhalika lishiddati ma yahitu bihim, hii ni kwa sababu ya ukubwa wa mambo yaliyowazunguka. Kila mmoja ana mzigo wake, si saizi yake kabeba, hatakuwa na nafasi ya kufikiria mwenzake. Minal hauli, kutokana na vitisho, walfazai, na mfadhaiko wa siku hiyo. Lakini Allah anasema hata kama watu hawaulizani, hawatafutani, mtu haulizi wanangu wako wapi, wala mtoto hatosema baba yangu yuko wapi, wala mume hasemi mke wangu yu wapi, wala mke hasemi mume wangu yuko wapi. Siku hiyo baada ya kushakuamka, hali inakuwa ngumu, hatutafutani. Na kule kumuona mtu ambaye unamjua kwako unaona ni kesi, utamkimbia, kama tulivyosoma kwenye suratu Abasa, yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, hiyo siku mtu atamkimbia ndugu yake, sitaki nionane naye, brother akiniona hapa atanifungulia kesi.
Wa ummihi wa abihi, mtu atamkimbia na mama yake na babake. Hapa akiniona fadha hapa atakuja kuanza madai, mimi mwenyewe yangu sijajua yakoje hapa. Wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia na mkewe na wanawe, sio mwanawe, wanawe, hatotaka aonane nao. Hiyo siku ni ngumu, lakini kwa sababu ni siku ya adhabu, kuna wengine hapo wana aina ya adhabu zitakazowafika. Kuna adhabu za maisha ya barzakhi, wanakaa nazo kwa muda atakaotaka Allah. Sasa maisha ya barzakhi yamemalizika, watu weshafufuliwa, weshatoka makaburini. Kuna adhabu za maukifu. Kuna wengine hapo watapata adhabu za hapo kabla ya kuanza hisabu. Adhabu za hapo ni njaa, kiu, hofu ya kwamba mimi kesi yangu mbaya. We unakaa mahabusu tu hapo kiinua miguu, umepewa kesi ya mauaji na huna raha. Unatamani upate kamba ujitie kitanzi, lakini hawakupi fursa ya kujiua duniani. Seuze huko. Unaamka na mwenyewe ushajua kesi zako mwenyewe, mambo yako ulokuwa nayo, unajua mimi hapa sitoki. Halafu utakuwa na nafasi ya kumtafuta mtu mwingine tena, na mambo yashakuzidi. Lakini kwa sababu ya ukubwa wa makosa, wengine wataonjeshwa adhabu za maukifu kabla ya hisabu. Miongoni mwa hizo ni kufanyiwa lile jambo usilolitamani, adhabu za maukifu. Kuna jambo hulitamani, hutaki litokee. Kama hutaki litokee, ndo litatokea. Naona eh? Kama una deni la muda mrefu, mtu anakudai mpaka mnatishiana kufunguliana kesi ya madai, ukimuona unabadilisha njia. Sasa ikisadifu siku moja kule ulikokimbilia ndo yuko huyo hapo, uso kwa macho, unafanyaje sasa? Unatafuta sasa maneno ya kusema. Sasa siku ya Kiyama watu hawatotaka kuonana, lakini Allah anasema yubasarunahum, yubasarunahum, wataonanishwa. Wewe unaelekea huku unamuona baba unamkimbia, unakwepa, ukifika huku mama huyo hapo, lo. Iso sasa. Na kama utafanikiwa kumkimbia na huyu, unamkuta yule kaka ambaye hutaki uonane naye. Kiasi usiwe na raha tu, ni adhabu ndogo ndogo. Yubasarunahum, wataonanishwa. Hata kama wanakimbiana. Yafiru almar'u min akhi, mtu anamkimbia ndugu yake, lakini Allah atakufanya uonane naye. Yubasarunahum maana yake wataonanishwa, watafanywa waonane. Yaraunahum wa yarifunahum, wataonana na watajuana. Da, fulani huyo hapa sasa, nami nilimdhulumu huyo, nilimfanyia mambo sio mazuri. Sasa kesi yangu mimi mwenyewe ishanilemea, na huyu akaja akakumbusha na yale, si yani niongezea kesi huyu. Mashaka. Huyu baba mimi sikumfanyia vyema duniani, sikumfanyia vyema. Kama hili halijaandikwa, akiniona leo atakumbusha huyu. Hichi ndo kinakufanya ukimbie. Kesi ulionayo mwenyewe ushaiona uzito wake, hutaki uongezewe tena madai madai, malalamiko. Kwa hiyo unakimbia, lakini unaowakimbia utaonanishwa nao. Yubasarunahum, wataonanishwa. Hata yara rajulu abahu, mpaka mtu anaweza akamkimbia lakini akamuona babake. Kukimbia kimbia yako huku unakokimbia unakuja kumfesi huyu hapo. Kama unalikimbia ili jambo litafanywa litokee. Wa akhahu, atakutana na ndugu yake. Umekimbia usimuone, lakini kule kukimbia kwako ndo kunatengenezeka mazingira ya kwamba umuone. Wa karabatuhu, na mtu wake wa karibu kwenye familia. Unakimbia usimuone, lakini kule kukimbia kwako yanajengeka mazingira ya kwamba umuone. Wa ashiratuhu, na mtu mwingine kwenye familia wa karibu.
Karaba ni mtu kwenye nasabu, ashira yuko kwenye nasabu lakini kidogo kwa mbali. Fala yasalu hamimun hamima, rafiki hamuulizi rafiki. Yubasarunahum, lakini wataonanishwa. Fala yasaluhu wala yukallimuhu, hapo akionana na asiyetaka kumuona hamuulizi jambo wala hamsemeshi. Umemkimbia baba, lakini ikatokezea ukamuona. Ukishamuona we unakausha tu, huongei naye jambo wala humuulizi kitu. Bali yafiru minhu, lakini atatafuta upenyo amkimbie. Ulimkimbia kwa mbali kabla yeye haja kuona, inatokezea coincidence, munaonana. Ukishaonana naye unamkimbia tena, ukimkimbia unaenda kuonana na mwingine. Haya yanakuwa maisha ya tabu sana, kufanyiwa jambo ambalo hutaki litokee. Kakaulihi taala, hii ni kama kauli yake Allah alivyosema, yauma yafiru almar'u min akhihi, hiyo ni siku mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake mzazi na baba yake mzazi, wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia na mkewe mpenzi na wanawe. Watu wako wa karibu duniani siku hiyo hutaki uonane nao kwa sababu ya ugumu wa hiyo siku. Sababu ni nini? Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'nun yughnihi, kila mtu siku hiyo atakuwa na jambo kubwa limemzidi kimo, linamshughulisha, hataki aongezewe tena mingine.